Mashirima Kapombe, katika siku za punde tumeona walimu wakiteta kuhusiana na kuchezewa shere na tume ya kuajiri walimu nchini baada ya kuwafikia maagano ya nyongeza mishahara. Wamechezewa shere, baadhi wakikiri kuongezewa takriban shilingi 60, wengine 1000 katika kipindi ambacho walitaraji kwamba nyongeza hii ya mshahara ingewapa pumzi ama kuwapa afueni na kuwafuta kijasho chembamba ambacho wanavujisha kila kuchao wanaporauka kuhakikisha wanafanikisha elimu na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaelimishwa inavyotakikana. Na pia suala zima la miundo misingi shuleni, tumeona siku za punde baadhi ya shule zikiteta kuhusiana na miundo duni ama miundo misingi duni shuleni ambayo inalemaza juhudi za elimu katika shule mbalimbali humu nchini. Tunao wazazi katika kaunti ya Samburu kuweka masuala haya kwenye mizani. Mwanzo tuanze na wewe. Tunapozungumzia hali ya miundo misingi shuleni, je, madarasa yako namna gani katika shule ambazo watoto wetu wanasomea?
Naam, kwanza hasa hasa shule za serikali. Ukipita tu nje ya town unapata kwamba madarasa yako katika hali mbaya sana. Mengine hayana madirisha, mengine yako na madirisha hayana vioo, mengine hayana viti vya kukalia, na ni hali ambayo si nzuri kabisa.
Nani wa kulaumiwa kufuatia hali hiyo?
Nafikiri serikali hata wakati wanafanya campaign, kitu ya kwanza wanaahidi watu ni elimu. Wanaambia kwamba watafanya juhudi kuhakikisha kwamba elimu inakaa vizuri. Hizi blame zote zitaenda kwa serikali. Ndio.
Je, kipi kinapaswa kufanyika kuona kwamba tunakwamua sekta ya elimu?
Changamoto zinaweza kumalizwa serikali kama itaingilia kati. Kitu ya kwanza, iko na bursaries zinatoka kila sehemu na watu wengi wanafanya siasa na bursaries. So maoni yetu ni kwamba hizi bursaries zinaweza kusanywa zote pamoja iwe kit moja ambayo itaenda kwa shule, kwa education. Kama bursaries zote ziondolewe, hiyo pesa yote ikusanywe, ifanywe kitu kimoja, ipelekwe kwa sekta ya elimu. Hiyo shida ya elimu inaisha kabisa.
Na unazungumziaje kuchezewa shere kwa walimu? Maanake walimu tayari washateta kufuatia nyongeza hiyo ya mishahara.
Serikali haiko serious wakati huu kwa sababu watu wakiongezewa shilingi 60, nafikiri haina effect yoyote na hakuna mtu atasikia kama serikali imefanya kazi yake hata kidogo. Kuna ile ilikuwa inaitwa state capture. Nafikiri hizo union zilinyakuliwa na serikali, sasa wakubwa wao hawana sauti tena, so hawana, wamekuwa wanyonge, ni kama hawana mtu wa kuwatetea, sio kama kitambo wakati ilikuwa independent.
Kama kuna jambo nimeona serikali wamefeli pakubwa ni nyongeza ya mishahara. Maana tunaangalia katika ahadi zao nyingi wanaahidi ya kwamba ni lazima wataongezea walimu mshahara kulingana na kazi yao ngumu wanafanya. Unapoangalia kama Samburu kuna walimu wanaenda kama kilomita nyingi sana ili kwenda kuwafunza wale wanafunzi, ili hali unakuta wengine hawana mean of transport, wengine wanaangalia tena ile pesa ni kidogo, bado wako na malon. Kwa hivyo ningeambia serikali wajaribu waangalie mikakati ili kuwapati wanasema wanaongeza, waongezee kitu ya maana ambayo inawasaidia, kwa sababu hakuna mtu mwingine anafanya kazi ngumu kama mwalimu.
Naam, Mheshimiwa Kapombe, ni kauli ambazo zimeibuliwa na baadhi ya wazazi hawa kutoka kaunti ya Samburu ama wawakilishi wa wazazi kutoka kaunti ya Samburu kuhusiana na swala tata la miundo misingi shuleni, na kiukweli wote wanakiri na kuungama kwamba miundo misingi katika shule mbalimbali hasa za umma ni za kutiliwa shaka, ni zile za kuliza Wakenya na kuwafanya Wakenya kutoa machozi. Na kuhusiana swala tata la nyongeza mishahara, wanasema pana haja ya serikali kutafakari upya na kuwapa kibaba ambacho walimu wanaweza wakaridhia kwamba kimewasaidia kuwafuta machozi.
Nam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuungana na wananchi katika kuzamia hii swala la elimu mahali iliangukia na nini yafaa kufanywa ili Kenya isonge mbele. Wacha tuungane na wananchi watuambie hisia zao kuhusu mada ya leo.
Ninaona elimu inaendelea kuenda chini kuhusu vile inaendeshwa. Wakati wa zamani watoto walikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini wakati huu naona resources nyingi zinaharibikia shule. Unaona curriculum inabadilika wakati wowote, na hii kubadilika badilika inaharibu vitu vingi. Naona HELB kwa wakati kwa watoto wa higher learning institutions ni lazima iendeshwe bila Zile viwango tunasikia inaitwa mbandi hii, mbandi hii, mbandi ile, hiyo inaharibia masomo watoto ambao wanatoka kwa jamii ambazo hazina uwezo.
More so when we check on the bursaries, the president, the women rep, the MP wako na mikakati mizuri sana ya hii bursary, lakini haifiki, sijui inafika mashinani ama inapotelea wapi. I don't know if there is equity in this distribution of these funds. Number two, in every manifesto kutoka hata wakati wa Moi, every president is talking about free, free education. We want to clearly know, kindly illustrate to us what do you mean by free education. Ndio hatuelewi, watu tumelipa fees, watoto wanalipa fees kila wakati, like tunaambiwa hii kitu ni free.
The government promises money to principals, to head teachers, but this money does not reach the school, and if it reaches the school, it's not on time or in time. So the principals wanaweka watoto pale shule, wazazi wamelipa pesa ya lunch, lakini zile vitu facility equipment zinafaa kununua watoto wasome hakuna, kwa sababu hakuna pesa. Principals wanaishi kwa maofisi na woga sana, kwa sababu wanahofia huenda suppliers wakaingia wakastorm pale na kuwashambulia, kwa sababu wamesupply vitu hawalipwi. Mpaka siku hizi they are not ready to take anything from the suppliers because they have not paid. So this has cost education a lot, and the education sector, which is very important sector in our country, is facing a lot of challenges and is failing due to that capitation.
Naam, hizo ni hisia kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos. Kwa sasa sina budi ila kurudisha hapo Nairobi. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
So members are actually outraged because of this deduction that did not actually add value. So the loan that is running for Kuppet, it is even running right away at the moment, is running for 6 months. So it is taking away all the increment that was actually given to the teachers, and it becomes so insignificant. And teachers of Bomet are hardly hit because, for once, they are also battling another medical crisis because the Aon or Makal is not actually working in the facility that they actually depend on, that is Tenwek Hospital. So we are actually calling on the union to serve the teachers' interest and also to focus on advocacy for teachers. Conflict of interest is now killing our unions as we speak.
Jina yangu ni Richard Parimen, mimi ni mtu wa Bomet. Tunaona serikali walimu apee pesa. Juzi juzi walienda kupokea pesa, napata imeongezewa 100, ni wengine hayakuongezewa. Sasa kwa vile shule karibu nafunguliwa, ili muongezee pesa ndio kazi yasimame. Walimu hatutaki tena wakome, sijui nini. Hiyo tu tunaomba serikali kuomba tu, lakini walimu zimelalamika kila wakati, na walimu ni watu tu anafanya kazi. Mtu kuenda mpaka MB gavana nena inapitia kwa mwalimu. Kwa hivyo msitese mwalimu, pea pesa ndio kazi yasimame. Hatutaki watoto tena wakati ya kufunguliwa shule waanze tena ati walimu wakome.
Kitu naambia serikali ni watimize ile ahadi walisema na mambo na walimu, ndo watoto warudi shule bila shida.
Kwa majina mimi naitwa Paul. Tunaomba serikali kuhusu mambo ya walimu waangalie vile walikuwa wameahidi walimu pesa vile walikuwa wameahidi, waajilie walimu ndio kazi isisimame wakati mashule ikifunguliwa. Serikali ikipromise, waacha ikuwe serikali ya kuahidi na kutimiza yale maagano walikuwa wameagana na walimu. So hatutaki walimu waanze kugoma, watoto wasumbuliwe. Serikali pea walimu pesa vile mlikuwa mmeagana. Asante.
Baadhi ya walimu, wazazi na wakazi wa kaunti hizo za Samburu, Bomet na Machakos. Na kuna mmoja hapa anasema, "Hello Citizen, I'm a teacher in job group C2 and I can confirm that the increment was not fair. I received an increment of 270 shillings. So I'm wondering what criteria was used to determine the amount depending on the job group." Hawa ni walimu na Wanasema kwamba hawajaridhika, lakini nyinyi mnasema washukuru. Hesbon Moses, tuanze na wewe.
Asante sana kwa hilo swali. Tutasema waridhike kwa sababu hata sisi kama vyama vya walimu hatujaridhika, kwa sababu tulikuwa tunataka 30 to 70% na unaona ile tulipata. Kwa hivyo hatutarajii walimu watatupigia makofi wakati tumeleta kile tumeleta kwa meza. Tunataka walimu waendelee kutuweka on toes so that tuendelee kupigania walimu, kwa sababu maisha ni vita. Mnaendelea kupigania masilahi yenu kila wakati na serikali.
Naam.
Nilikuwa nataka kusema ya kwamba tulikuwa tumetarajia ya kwamba serikali na tume la SRC watafanya job evaluation. Walifanyia principals, deputies and managers of the school. Na hiyo ndio ilifanya ule mwalimu wa juu kabisa apate nyongezo ya zaidi ya 700 percentage kuliko mwalimu wa chini. Wakati tulienda kwa meza tulikuta evaluation ikufanywa. Kwa hivyo tulikubaliana job evaluation ifanywe, ndio sasa turejelee kuzungumza juu ya vile kuletea hao walimu pesa zingine. Kama job evaluation ingekuwa imefanywa, tungekuwa tumepiga hatua.
Naomba ushike maiki yako vizuri.
Unakumbuka pia hakukuwa na pesa kwa budget ya serikali. Budget ya mwaka huu haikuwa na pesa ya walimu. Kwa hivyo hata kupata hiyo 38 billion tulipata ilikuwa shinda kubwa kwetu. Kwa sababu wakati wabunge walitengeneza budget hawakukumbuka walimu. Kwa hivyo tunasema walimu bado tunaendelea, vita vinaendelea na tutapigana mpaka tuone walimu wamefika mahali maisha yao iko ya kiwango ya kuaminika. Nataka kusema kwamba sisi walimu vyama vya wafanyikazi wa walimu, kazi yetu ni kupigania maslahi ya walimu. Mambo ya mijengo ni ya Ministry of Education. Sisi tumeajiriwa na tume, Independent Commission.
Na hiyo tunakubali, hata wananchi wenyewe wanakubali.
Na iko na responsibilities. But the ministry kazi yake ni kujenga, kuangalia vitabu na mambo mengine ya shule.
Naam.
Kwa hivyo mambo ya infrastructure sisi hatuko, lakini tunakubaliana na wasemaji hapa ya kwamba serikali imezembea na hii mambo kutoka independence, wao watu walikuwa wanaona tu mashule iko namna hiyo. Na tungependa Citizen endelee kutoa mashule, wale wasomea kwa miti, wale wanasomea kwa mawe, hata kwa mashimo, tuone kama Kenya wakati watu wanakuja kupiga kampeni wataambia watafanya nini.
Naam.
Yeah.
Hebu tuangalie baadhi ya jumbe, kama mwelekezi wetu anaweza kutuwekea baadhi ya jumbe hizo ambazo zinaingia kwenye nambari yetu ya rafa 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwingi wa Kaunti. Eunice anasema KUPPET hawajali walimu bali mishahara yao wenyewe. Watu wache SRC tushughulikie kama wafanyikazi wengine wa serikali. Tom anasema mashirimu waulize viongozi wa unions kwa nini wametuficha CBA sisi walimu. Kama ilivyo sasa hakuna mwalimu ambaye amewahi kuona CBA inayodaiwa. Mark anasema hawa viongozi wa vyama vya wafanyikazi ni letdown kubwa kwa walimu. Wanaishukuru serikali kwa sababu stahili za chama zimeongezeka kwa manufaa yao. Wacha watuambie jinsi 5% hadi 29 ilivyoenea kati ya vikundi vya kazi. Kutoka kwa hisabati yangu ni kama wengi walipewa 5%. Hebu watuambie ukweli mtupu, nina huzuni kama mwalimu, we can't afford to pay fees for our own children. Mwalimu Joshua anasema mimi ni mwalimu katika grade ya C2 na nilipata increment ya 380 shillings. Hawa wawakilishi wetu hawatetei walimu bali wanatetea matumbo yao. Hizo pesa zilizoongezwa pia wao waliingiza yao ndani. It's painful to be represented na viongozi kama hawa. Serikali inaomba ivunje KUPPET na KNUT, walimu wajitetee Wenyewe, lakini ni walimu wanaowachagua. Kwa hivyo sidhani kama serikali inaweza kuwafuta nyinyi Hesbon. Kuna mwalimu mmoja hapo anasema SRC ndio suluhu. SRC ndio suluhu ama ndio kikwazo? Maana nyinyi ndio mnakaa katika hizo meza za kunegotiate.
SRC haiwezi kuwa suluhu kwa sababu SRC ina regulate mishahara ya state officers na inapatiana advice katika public servants. Kwa hivyo wao hawezi kuwa suluhu. Suluhu ni makubaliano kati ya mfanyikazi na mwajiri.
Naam.
Pili, ni vizuri kusikia maoni ya walimu ambao tunawakilisha, kwa sababu hawa ni watu ambao tuko nao kila siku kule kwenye nyanjani, tunazungumza na wao. Nimekuambia kama weekend iliyopita tulikuwa na wao katika mikutano ya kila mwaka ya matawi yetu, na tunawasikiza na tunawaelewa, na ili wajue breakdown ya jinsi hii mishahara imepatianwa, kuna table matrix ambayo tayari imetoka. Tumetuma katika matawi yetu na yatafika kwenye shule. Nimeona kama ndugu zetu wa KUPPET pia wameweka katika mitandao ya jamii iko, kwa hivyo matrix iko na walimu wanaweza kuelewa entry points zao na jinsi ilivyo. Na ninataka kusisitiza kwa ni kazi yetu kama chama cha walimu kuendelea kutetea walimu, hata ingawa kuna tetesi kila mahali, mtu atasema hatujatosheka hapa na pale, na tuna masikio tunasikia, na tutaendelea kupigania walimu.
Na naarifiwa kwamba tuko naye Alfred ambaye ni mwalimu kutoka Kisii kupitia nambari yetu ya simu ambayo tumeiweka hapo kwenye runinga.
Na
Alfred, hujambo?
Mambo,
Haya, uwanja ni wako. Una swali gani ama kauli gani kwa wageni wetu hapa studioni, haswa hawa viongozi ambao wanawakilisha walimu?
niko na swali moja tu, na swali langu linaenda kwa wetu. Hello?
Na ameendelea, tunakusikia.
Niko na swali moja na linaenda kwa wakubwa wangu wenye wako kwa studio. Kwanza walituambia walimu wako katika kiwango cha chini ndio watapata nyongeza ya juu, lakini nikiangalia katika payslip yangu nilipata nyongeza ya 600. Sasa ndio nilikuwa nawaulizia hiyo nyongeza ingine ilienda wapi? Tupe majibu. Sahii tunateseka, tulikuwa tumeweka matarajio kuwa tutapata kapesa katika, lakini sasa hivi ukiangalia vizuri hakuna pesa walitokeza, kusema ukweli.
Shilingi 600. Huyo ni mwalimu Alfred kutoka Kisii. Jinsi mnavyozidi kutetea kwamba yale majadiliano ambayo mmekuwa nayo na serikali yamezaa matunda, japo madogo, lakini yamezaa matunda. Walimu wanahisi kwamba ni kama ni nyinyi mmezembea.
nataka kuendelea kusema kuwa ni kweli kuna nyongeza ambayo imefanyika, na katika uchumi wa sasa wa Kenya haiwezi kutosheleza 100%, lakini kuna nyongeza ambayo iko, na nimesema kuna matrix ambayo inasambazwa na tutasambaza hata kupitia kwa matawi yetu ili walimu waweze kuelewa jinsi ilivyo. Mimi wakati nimeangalia hiyo matrix, kwa sababu nimeiangalia, nimeona kuna nyongeza ambazo zimeenda hata kuanzia hiyo 1000 na kuendelea juu. Labda upungufu wa nyongeza inakuwa na ndugu yangu mwalimu HS ambaye ni waziri, ni wakili, alikuwa ashasema kuna mikato ambayo ni ya serikali ambayo inaitwa statutory deductions ambazo ziko, ambazo zinaweza kuwa zimeingiliana na ile nyongeza ambayo serikali ilipatiana, lakini kwa hakika kulikuwa na nyongeza ya mishahara ambayo ilikuwa, na wakati tunaingia katika statutory deduction kama vyama vya walimu tunaweza, hatuna control katika mkato kama hiyo hayo.
Makato hayo.
Kwa hivyo tukubaliane kuwa kulikuwa na nyongeza na nyongeza yenyewe imeingia katika mishahara na ni kwa manufaa ya walimu. Pili, no, mimi si sauti zenu ni sawa, nyinyi muendelee kuzungumza, mimi nazungumza kwa niaba ya walimu.
Hiyo ni uongo, hujasaidia mwalimu.
Lakini walimu hao hao wanasema
Haujasaidia mwalimu.
Naendelea kusema hivi, no, naendelea kusema hivi, Wenzangu waendelee kutoa sauti za heckling, mimi sijali.
Utie tu masikio nika, lakini hujasaidia
Uongo ndio mbaya.
Lakini nakubali kuwa tulizungumza na tutaendelea kuketi chini na serikali. Tunajua kutoa pesa kwa serikali hasa katika sekta ya serikali si kazi rahisi. Si kazi rahisi, na nimesema kwa miaka miwili iliyopita 2023 tuliweza kutoa pesa kwa serikali tukapatia walimu. 2025 tumetoa pesa kwa serikali tumepatia walimu. Na hatutalala, tutaendelea kama viongozi wa vyama vya walimu, tutaendelea kupigania walimu wetu ili hata kama baada, na nikasema hii imewekwa katika miaka 4, tunaweza kuendelea kunegotiate ili hata hiyo miaka 4 ipunguzwe iwe kama ni miaka 2 ama miaka 3. Kama serikali itasikiza,
Mashirima,
Mashirima, nadhani
tuendelee kusimamia walimu.
lazima tumjibu katibu.
Na kile
Labda tujaribu kutafuta suluhisho Hesbon na Moses.
Yeah.
Ni vipi kwa sababu hawa kidogo tu kidogo tu,
ninataka wakati tunajadili haya mambo tupewe muda tujieleze.
Wewe unajirudia tu na hakuna kitu cha maana unasema.
na ningependa pia
Sijajirudia kwa sababu ukweli lazima usemwe, na mahali kuna ukweli lazima tusimame na ukweli.
But haujasema.
Kwa sababu
sasa kwa sababu wale wananchi naomba wale walimu ambao wanatuma jumbe hapa wanakubaliana na hawa wanajopo wengine kwamba kama viongozi wa vyama vya walimu hamjatia juhudi ya kutosha. Labda kwa nyinyi ambao mnazungumza kwa niaba ya hawa walimu mnaweza kutuambia mnawatarajia wafanye nini? Maana unasema kwenye majadiliano ni nipe nikupe.
Jambo la kwanza.
Kwa hivyo Ken, waambie Hesbon na Moses.
Jambo la kwanza utajibu, lakini jambo la kwanza
Ulikuwa ushaingia.
Kidogo tu, kidogo tu.
Moses, jambo la kwanza
Ngoja ngoja.
Nikubalie niseme moja ama
unajua
Nitawapatia muda.
utapewa nafasi Moses,
sitaongea.
Naomba kidogo tu.
lakini wewe umekwisha ongea ndugu yangu.
Naomba tu kidogo tu ili tuwe na mpangilio.
Tuko hapa katika mjadala wa kuhusu mishahara ya walimu, sio? Na wewe utukubalie kama moderator, wakati tunapojieleza tupewe nafasi tujieleze vizuri, lakini wakati wewe pia utaungana na hawa
Na
Hajaungana na sisi, anatafuta
sijaungana nao hapo Hesbon, naona ni kama
no,
suluhisho.
umeingia katika chama.
Haya, Efron, basi
Hajaungana na sisi.
Ndio kwa maana
Naomba kidogo, naomba tuwe na
Unataka kudefend na unadanganya.
unadanganya.
mdahalo mmoja.
Unataka kudefendiwa na unadanganya.
Unadanganya.
Naomba
Walimu watasema
Hesbon,
ieleweke.
Hesbon, Ken, Hesbon, Ken, Sophie, Moses na Charles, naomba tu mnipe nafasi ili niweze kumpatia kila mmoja nafasi yake ya kuzungumza.
anasoma tu jumbe.
Moses, umetoka kuzungumza, tukaenda kwa Hesbon, na nimesoma baadhi ya jumbe ambazo walimu wanatuma, na walimu wengi hapa wanahisi kwamba ile namna mnayotumia kuwatetea haijawaridhisha, na hawa wanajopo wengine wanakubaliana na hawa walimu. Kwa hivyo ningependa hawa wanajopo wengine wajaribu kuwapatia suluhisho. Mkienda huko kwenye majadiliano, Ken, ungependa wafanye nini? Wewe kama mwalimu na wakili, ungependa watumie style gani ili waweze kutoa hizo pesa ambazo walimu wanataka?
Kwanza viongozi wa walimu wanapaswa kujigundua kwa swala la dharura, wajigundue, wajue kwamba wao ni wawakilishi, wao sio serikali, na iwapo ni wawakilishi watafute mbinu mbadala ya kusukuma serikali. Kumbuka Mashirima, hawa viongozi wawili na wenzao ambao hawako hapa hawafanyii walimu kazi ya msaada, wanalipwa hela nyingi mno. Katibu mkuu anapata hela kuliko hata mjumbe na marupurupu ya kiwemo. Hawa wanazungumzia mshahara sahihi. Hakuna mwalimu anayepata marupurupu hadi awe kwenye nyadhifa ya uongozi. Walimu wakitoka wameenda Meru sasa kupeleka wanafunzi wa mziki. Mwalimu anapewa shilingi 300 kila siku, ampeleka wanafunzi kwa mziki wiki moja, ametoka kule Mumias Kakamega. Hiyo si haki. Viongozi waliokuja kabla yao, viongozi kama kina Wilson Sossion, walikuwa wakienda kwenye mazungumzo wanawekwa matakwa ya walimu mbele. Ikishindikana wanaambia walimu twende kwenye mgomo.
kweli.
Serikali haielewi lugha yoyote katika mazungumzo kama sio mgomo.
Aha.
Hawa sababu wamelishwa hawawezi enda kwenye mgomo.
Aha, hebu basi tumsikize mzazi kutoka kaunti ya Migori ili tuweze kupata washikadau wote katika hili swala la elimu. Hujambo, unaitwa nani na kauli yako ni ipi?
Jambo Mashirima,
Sijambo.
naitwa Pascal Oranga na mimi ni mzazi. Nina swali kwa hao viongozi wetu ambao ndio viongozi wa walimu. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, kama mzazi, hao viongozi ya walimu wakati walienda kwenye majadiliano Waliwakilisha walimu ama walijiwakilisha wenyewe? Swali la pili la kumalizia, je, walipotoka huko walikuja wakaketi chini na walimu wakaelezea yale ambayo madai yenu ambayo mlikuwa mmetutuma ni haya na ndio hii tumeleta, kwa sababu tunaona kila mara kwa siku tatu wiki moja hivi, kila sehemu, kila gatuzi, kila sehemu unaona wazazi walimu wakilalamika. Ninauliza, au viongozi wa walimu walijiwakilisha wenyewe ama waliwakilisha walimu? Kwa sababu kama wazazi hatutakubali walimu waanze kuteseka, na vile tunaona mnong'onozano zaidi kila mara. Wajibu hayo. Huyu ni Pascal.
Naam, Pascal kutoka Migori, asante sana. Na naarifiwa tutapumzika tu kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunajibu swali hilo. Usiondoke hapo ulipo.